Salum, mambo vipi?
Eh bwana, mambo fresh. Niambie mzazi.
Uko vizuri?
100 chini ya 100 plus.
Kama kawaida.
Kama kawaida yetu.
Umeiongezea na plus.
Yaani na plus maana yake utamu unazidi kunoga, mji unazidi kunoga, mji unazidi kupendeza.
Bwana, katika michezo kilichopo mbele yetu ni Taifa Stars. Hatua ya robo finali katika michuano ya CHAN. Tunaenda kukutana dhidi ya Morocco siku ya Ijumaa, siku nzuri kabisa, siku tukufu. Saa 2 ya usiku. Kwanza unaitazamaje mchezo huo wa robo finali?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla ya yote mshukuru Mwenyezi Mungu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atufikie tena siku ya kesho. Maana leo tunamkesha. Leo tunamkesha kwa ajili ya kuiombea timu yetu taifa. Vijana wetu ambao ndio jeshi letu linakwenda kupambana kuitetea nchi yao ama nchi yetu. Sisi kama sisi watu wa hamasa tutajitahidi kuhakikisha uwanja hivi ninavyokuambia, uwanja kwa full house.
Yaani uko full house.
Hivi ninavyokuambia uwanja kwa full house. Tiketi zinakwenda vizuri. Uwanja unachukua watu 60,000. Uwanja wetu taifa unachukua watu 60,000. Ninachokuhakikishia watu 60,000 watakuwa nje, wamekosa pa kuingilia.
Yaani hao watakuwa nje.
60,000 watakuwa ndani, lakini 60,000 wako nje wamekosa kuingia. Yaani wanatamani kuiona mechi hii, wote wangeishuhudia. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza, tuna mechi ngumu mwandishi. Tuna mechi ngumu. Tusichukulie mechi hii kama tunacheza na Yanga na Tabora au Simba na Ken Gold. Hii mechi ni Taifa Stars na taifa lenye historia ya mpira katika Afrika. Morocco ni kweli kabisa wachezaji wao wa ndani na wa nje ukilinganisha, wa nje wako kali zaidi. Ila hawa wa ndani wana ile discipline ya kwamba nchi yao ni nchi ambayo ina mpira, nchi yao haiwezi kuangushwa. Na mimi naamini kabisa hawawezi kubali wale Morocco wawe daraja sisi kupita. Kwa sababu sisi tuna bato sisi na Kenya. Tuna bato sisi na Kenya. Kwa hiyo hawatokubali wale Morocco wawe daraja kweli sisi, bato yao na Kenya wenu wao waingie wao kama ndio sehemu ya daraja sisi kupita. Kwa hiyo naamini kwa sababu mchezo utakuwa mchezo mgumu na watakuja na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwa sababu nao sio goigoi. Kwa hiyo kazi yetu ni moja tu. Nina imani kabisa Hemedi Morocco ambaye kwake ni jina, lakini anakwenda kucheza na timu ambayo jina lake ni Morocco. Yaani Morocco jina, lakini Morocco timu. Katika vyumba ama uwanja mazoezi, najua nini amewaambia wachezaji. Kwamba pamoja na hamasa kubwa ya Watanzania ambao wamejitokeza, watajitokeza kwa wingi sana siku ya kesho, kazi yao kubwa jeshi letu kuhakikisha wanaipambania nembo yao, wanaipambania bendera yao, wanaipambania nchi yao. Hawahusiani mashabiki na wachezaji. Sio ndio vizuri tunachozungumza.
Uhusiano haupo kivipi Salum?
Uhusiano wa mechi kishaanza na uhusiano wao na mashabiki wauweke pembeni. Wao wajue wanachotaka kufanya ni wao, adui zao ni Morocco. Kama wako Morocco na Taifa Stars, kama mashabiki hatupo. Ili wakajua wako peke yao kwenda kumchinja mtu. Lakini sisi tuko nyuma yao. Zile kelele zetu zitawafanya wao ziwatie hamasa kumchinja Morocco. Japokuwa ni mechi ngumu sana. Tuna mechi ngumu. Mechi hii ni mechi ambayo hatutakiwi kwenda sisi na matokeo mfukoni. Pamoja na kila kitu. Pamoja mechi tuko nyumbani. Sisi hatutakiwi kwenda matokeo mfukoni. Hamasa zetu zitaishia majukwani, makelele, kuhakikisha kwamba tunazubaisha wa Morocco wasione nini wanafanya. Morocco akishika mpira sisi ni kuzomea. Mtanzania akishika mpira sisi kwetu ni kupiga mayowe. Kwa maana kwenda kuwaanikiza Morocco wapate nafasi ya kupata kucheza mpira wao.
Salum, umetoka kuwataja Kenya hapo na wameonekana ama wamesikika baadhi wakisema kwamba watakuja kununua tiketi kwa ajili ya kuja kuisapoti Morocco. Hii kwako unaitazama imekaa vipi? Ina faida katika hizi vita za nje ya uwanja hasa ya Kenya na Tanzania, ama unaona kwako ina athari kubwa hasa sisi ndio wenyeji ambao tunaratibu mashindano haya ya CHAN?
Kwanza na vitu viwili eneo hilo. Kama watakuja kwa wingi kununua tiketi, tayari wameongeza namba katika uwanja wetu wa taifa. Kuonesha ile vibe ndio kwa kubwa zaidi. Lakini kuja kwao wanatuhamasisha sisi kufanya uadui mkubwa sana kimpira. Sio kiuadui kivinginevyo, kimpira, kwa maana tukiona huko wanashangilia kumbe hawa vibe lao Na kama namba 1 sio ile namba 2. Kwa hiyo inakwenda kuonesha mchezo aina gani baina yetu sisi na Kenya, bifu letu likoje katika upande wa soka. Kenya wanasema wao wana uwezo mkubwa wa kujaza viwanja vyao, ndio bifu lao. Kwa hiyo kama watakuja kuchukua tiketi kwetu ili wasapoti Morocco, sisi tuna imani kabisa wanakuja kuumia wao na Morocco pa nyumbani.
Wewe unawataka waje,
Sisi tunataka waje wajae tena ili itupendeze, wavae nguo zao za Kenya, wasivae za Morocco. Wavae tujue kwa wale ni wa Kenya, wasivae za Morocco, wavae za Kenya, tujue wao ni wa Kenya, wamekuja kusapoti Morocco. Sisi tutavaa TZ, sisi tutavaa Tanzania blue na njano, kuhakikisha kwamba tunaonyesha tulicho tofauti ya sisi na wao kwa upande wa mashabiki. Kwa hiyo waje wajae kuja kuongeza namba ya taifa 60,000 watu waendelee kujaa wakiwemo wao, lakini sisi tunahitaji matokeo kwa aina yoyote ile, iwe ya ngumi, iwe ya jicho, iwe ya kisu, lakini lazima tupate matokeo kuhakikisha kwamba tunasonga mbele hatua inayofuata.
lakini unayaona matokeo katika mchezo huo hasa kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars?
Yes, matokeo tunayo. Ndio maana nimesema tutatafuta kwa hali na mali. Matokeo tunayo, kwa sababu nafasi hii ambayo Tanzania tunaipata kwa msimu huu chani, hatuwezi kupata sehemu nyingine. Hatuna nafasi nyingine ya AFCON kuwa na nguvu kama ilivyo sasa hivi. Hii chani imeonyesha vijana wetu wa ndani wana hali kubwa sana ya kucheza, wana uwezo mkubwa sana kutafuta matokeo, na tangu tumeanza game ya kwanza mpaka leo hii hawakuwahi kutuangusha. Kwa hiyo wanajitoa kwa nguvu kweli, wanacheza kwa hari kuhakikisha kwamba timu yao wanaitetea ama nchi yao wanaitetea. Kwa hiyo nina imani kabisa mechi ya kesho saa 2, maana sisi tuko saa 12 asubuhi tuko pale. Sisi saa 12 asubuhi tuko pale asubuhi.
Saa 12 asubuhi.
Asubuhi sisi chai tunakunywa pale, ugali tunakula pale, mechi tunaanzia pale. Ule ndovyo wetu hatoki mtu. Kesho tunaonyesha timu ya taifa haimwachi mtu salama kesho. Kwa hiyo tuna matokeo tunayo, japokuwa matokeo yatakuwa magumu kuyapata, lakini lazima tuyapate kwa aina yoyote, tutayapata matokeo. Ushindi upo wa Tanzania, tujae wa Tanzania, tujitokeze. Na ningependa zaidi kiongozi nikwambie, haya mashindano yamefika nchini kwetu kwa aina mbili ama tatu ya mafanikio ya nchi yetu. Kwanza kiutalii, kwanza kiuchumi, pili, yani kwa aina yoyote ile. Ningependa kuona wakuu wa wilaya, wakuu wa nchi wapo, wakuu wa mikoa, umeelewa? Tuwaone tena, mtangazaji apate fursa yule atakayetangaza mechi ile, kama atapata muda wa kuwazungumza viongozi waliopo ili waweze kutangaza, waone kusema kupromote. Wasikae viongozi nyumbani, wala familia zao, sisi wagonga nyundo tuwaje uwanjani kuonesha nchi ya kwetu. Tunahitaji viongozi wa nchi, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya tuwe nao uwanjani.
Wewe Salumu unawataka na viongozi pia.
Mimi nataka ili mchezaji Jobu akisimama kwenye uwanja akishika mpira, akiangalia hivi anasikia sauti au anamuona mtu kiongozi kutoka Dodoma, mkuu wa Dodoma, mkuu wa Dodoma yuko pale, mkuu wa mkoa Manyara yupo, mkuu wa mkoa anapata hamasa fulani kwamba kweli taifa limekuja kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo nina imani kabisa kama hii kauli yangu itasikika, tusibaki sisi mashabiki pekee yetu wa nyundo. Tunaomba viongozi wa nchi, viongozi mastaa wakubwa wa nchi wawepo. Leo kesho iwe siku ya off, kazi zozote zile za nchi zisimame. Tunahitaji kusimamisha nchi, tunahitaji kuheshimisha nchi, tunahitaji kuchukua kuvuka hatua kutoka hapa kwenda hatua nyingine inayofuata. Na ina imani Morocco, kocha wetu ana uwezo mkubwa wa kuisoma timu pinzani na akatupatia matokeo. Tumekuwa na mwenendo mzuri tangu tumeanza na mashindano haya mpaka sasa hivi.
Salumu, ukipewa nafasi utoe ushauri kwa timu yetu ya taifa kwa namna ambavyo umeiangalia katika hatua ya makundi, nini ambacho inatakiwa irekebishe katika hatua ambayo ni moja tu peke yake, nafasi ni moja na mechi ni moja ya robo fainali ambayo ukipata matokeo mazuri utaweza kuvuka nusu fainali? Nini ambacho wewe ungeshauri?
Safi. Kikosi chetu taifa au timu yetu ya taifa, eneo ambalo tunatakiwa tukawe makini mno ni eneo la umaliziaji, eneo la utengenezaji nafasi za mwisho na kuzitumia ipasavyo. Hakutakuwa sababu yoyote kucheza mpira mtamu kama hatupati magoli. Ile mpe kampa tena kweli tutazitegemea, lakini zisiwe nyingi. Ni touch achia, twende mbele tukatafute matokeo. Hatuhitaji mpira wa fashion, hatuhitaji mpira wa mbwembwe, hatuhitaji mpira wa aina hiyo. Tunahitaji mpira wa matokeo. Mpira wa matokeo ni gusa achia, twende kwao tukatumie nafasi tunazipata. Hiyo ndio mpira huu hapo. Lakini wote tumecheza sana, ball possession 60 sio 40, alafu matokeo hatuna. Sisi hana mpango wote kwetu.
Tunahitaji mpira wenye matokeo. Mpira wenye matokeo ni gusa achia, twende kwao tukatumia nafasi tuzipate. Watumiaji wa nafasi za mwisho wakawe makini sana goli lile. Hautopata sifa kwa sababu unapiga chenga. Hautopata sifa utapata pasi nzuri. Hautopata sifa kama wewe si unamsha watu. Utapata sifa kama unaipa nchi yako matokeo muda ambao unapata nafasi sahihi ya kufunga.
Morocco wanaonekana kuwa hatari sana pindi wanapoliwinda lango la mpinzani wao. Kwa namna ambavyo unaiona Stars, tunaweza kukabiliana na Morocco hasa katika safu yao ya ushambuliaji. Unaionaje kiungo chetu cha ukabaji kiko vizuri kukabiliana na Morocco?
Morocco si wanyonge. Morocco si wanyonge, na ndio maana watakuja kwa staili yoyote kuhakikisha wanapata matokeo. Lakini kwa kuhakikishia ukuta wetu wa Berlin, ukuta wetu wa Berlin, ukuta ambao una uzoefu muda mrefu. Uzuri wa timu yetu ni timu ile ile ya timu ya tatu ya miaka yote, ndio timu yetu ile. Hatuna wachezaji wa ndani wala nje. Sisi tumeenda kusema timu yetu taifa ndio hao. Kwa hiyo tuna imani na uwezo mkubwa wa kuwazuia wa Morocco wasikufanya madhara yote. Ukiongozwa na Baka na Jobu, kuna Shabalala, kuna Kapombe, tuna listi ambayo ina uwezo wa kuwazuia Morocco wasije wakabaki wao wote kama beki kule kwao. Ili sisi tukafanya kazi yetu. Ndio maana nasisitiza zaidi kwamba kama tunatumia nafasi, tukatumia nafasi kutengeneza magoli. Tusitumie nafasi kutafuta shangwe kwa mashabiki. Tukatumia nafasi kutafuta magoli. Nafasi zinazopatikana tukazitumie. Kama nafasi tatu tukatumia mbili. Kama nafasi tano tukatumia, kama nafasi tano tukatumia nafasi tatu, tupate matokeo. Huu mchezo sio mchezo wa show. Huu ni mchezo wa matokeo. Hiyo ndio maoni yangu.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine.
Shukrani.
Asante sana mzazi.